Naitwa Madam Jennifer, ni meneja wa gym ya Mzalendo Fitness iliyokuwa hapa Toangoma.
Leo tunaona mmewapa furaha kidogo wana Msimbazi ambao mmenyang'anya kombe ambalo wamelimiki kwa miaka 4. Kwa nini nyinyi mmeamua kuadhimisha kama kuwapa furaha? Nini mmeona kwao?
Unajua unapokuwa mshabiki unakuwa ni sehemu ya kitu kinachohusika. Kwa hiyo sisi ni washabiki wa Yanga. Actually Yanga amechukua ubingwa. Kwa hiyo kama washabiki na pia kama wanamzalendo ambao tunaungana na furaha ya timu yetu Yanga, tukaona tukate keki tufurahi pamoja na wanayanga. Yeah.
Okay. Na ni kishabiki tu.
Ni kishabiki tu, just a kishabiki, tunashabikia, tunafurahi pamoja na Yanga kwa sababu sisi tunaipenda Yanga. Tunaipenda Yanga na walivyoshinda basi katika ule ushindi walioshinda na sisi tunakuwa sehemu ya furaha pamoja nao.
Ni kwa nini mmeamua kuwakatia keki na sio tu
Vitu vingine tumefanya vitu vingine hatuwezi kuviweka hadharani, tumevifanya huko kama wanayanga, lakini kwa sababu sisi tuko kama jumuiya ya pamoja hapa Mzalendo sehemu ya mazoezi, tukaona kitu ambacho kitatufanya tujumuike pamoja na wenzetu wa Simba na timu wamekosa furaha, lakini kwa sehemu imebidi wafurahi kwa sababu na wenyewe kuna siku hapa wanawashaga moto na sisi tunafurahi nyuma yao kama wenyewe walivyokuwa wanafurahi yao ilivyokuwa nyuma yetu.
ambao wamekosa furaha?
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
Tuna keki, they are champion. Unajua mtu akishinda ameshinda, eh? Mpongeze mtu kwa sababu ameshinda. Kama unavyoona soda nini, keki za champion. Oh, unavyoona mwenye.
Inaonekana warembo wengi mko Yanga.
We, mimi sio Yanga. Ah, mimi Simba mwenzio.
Sema mikolo.
Wewe Recho wewe.
Sema mikolo.
Mimi ni Simba lakini Yanga ni watani wetu. Yasin.
Sema mimi kolo.
We, fuck your own business, fuck your own business.
Sema mimi kolo, Yanga bingwa. Sema mimi kolo.
No, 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 no.
Sema mimi kolo.
Ah, wamepambana miaka 4 hawajashinda.
Kwa nini wabishi? Kwa nini nyie ni wabishi?
Hivi unajua miaka 4 mtoto kafika form 4, Yasin.
No, sema mimi ni kolo.
4 years, 4 years, 4 years for nothing.
Sema mimi kolo.
We are the champion.
Sema mimi kolo. Yaani
Fungwa, msikilize basi.
Ah, asijakataa.
sema mimi, sema mimi kolo. Usiseme mimi Simba.
Siku zote, listen, siku zote mtu anayepambana lazima, yaani ukiwa kwenye mashindano lazima ukubali kushinda na kushindwa.
Huu Simba.
Ukiwa No, no, mimi sio kolo.
Kwa mkubali ni kolo.
No, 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 kwenye mashindano kuna kushinda na kushinda, Yasini, kushinda na kushindwa. Lakini sio kolo, mimi ni Simba champion.
Okay, kwa leo umelishwa keki kupewa furaha baada ya kukosa furaha.
No, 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 nimelishwa keki kushare upendo na the champion kwa sababu hao ni watani wetu. Sio kwamba nime nini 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 nini.
Sema Yanga bingwa.
Sijakataa, Yanga ni bingwa kwa sababu nyewe ni watani wetu.
Yanga bingwa. Sema Yanga.
By the way, kwanza ndio mtambue hilo. Na mmekaa kwa miaka yote 4 zero. Tumeongoza kwa miaka 4.
Umekula keki ya champion.
Nimekula, it's okay.
By the way, umekula pia.
Lakini it doesn't care, na mbona mwagilia, na mbona mwagilia.
Leo tuko Mzalendo na kikubwa zaidi tumeona mmecelebrate na kukata keki, lakini Yanga ndo wamefanya hili kuwapa nyie furaha kidogo.
Ndio.
Hii unaizungumziaje kwa kukata keki na kula pamoja na nyie?
Kwa kweli nalizungumzia vizuri kutokana na kwamba hata sisi kwenye siku yetu ya Simba tulikata keki pamoja na Yanga. Kwa hiyo tuko pamoja, sisi ni watani. Kwa hiyo haina shida, hatubaguani.
Na mambo gani?
Huu ni mchezo tu.
Lakini inauma kidogo.
Hamna, hatumi. Tunakerana tu.
Inakera kidogo.
Tunakerana.
Inakera kidogo.
Hapana.
Lakini kwa kwenu nyie hili kupitia ushabiki huu mnakuwa mnafurahia na kuenjoy moment kama hizi.
Tunafurahi sana.
Tumeona wametaka uhamie sasa rasmi Yanga.
Sio rahisi.
Kwa ubingwa huu na shamra shamra za ajabu.
Hapana, tunawasapoti tu kwa vile ni wenzetu, lakini kuhamia sio rahisi.
Tumeona wamekata keki na kuwalisha nyie, kuwapeni furaha, tunasikia hamna furaha kabisa.
Hapana, hata sisi tuliwalisha. Hata sisi tuliwalisha.
Hata sasa hii si ya leo hii ndio mmepewa furaha kidogo, mmekosa amani.
Yaani sisi kwa kawaida Mzalendo tunajumuika kwa kila jambo. Hatubaguani. Kwa hiyo siku ya Yanga tunasherehekea Yanga, siku ya Simba tunasherehekea Simba. Tuna umoja huo.
Okay. Lakini kukosa ubingwa kwa nyie Simba kwako imekutingisheni kidogo.
Haijatutingisha.
Mmetingishika mnaonekana.
Hapana.
Unaona?
Labda mwenzangu anaweza kueleza sasa. Ingia.
Brother, mambo vipi?
Safi.
Tunaona shamra shamra nyingi sana leo, mmepewa furaha kidogo baada ya kukosa furaha kwa muda mrefu.
Ndio.
Hamna furaha kabisa mashabiki wa Simba. Leo Yanga wameamua kukata keki baada ya ubingwa hivi karibuni, shamra shamra. Leo wamekata keki nyie kwa ajili ya nyie na nyie mpate furaha kidogo. Hii unaizungumziaje?
Hii naweza kuizungumzia kwa sababu hili tulilianza sisi. Kwa tukizungumzia upande wa swala la wanamzalendo, hii tulianza sisi kuwalisha keki mwaka jana kama sikosei, kufanya kitu kama hiki ili kupeana furaha siku tukiwa ni wafanya mazoezi wa sehemu moja. Lakini sisi hatujakereka kwa sababu walikuwa na uchu wa hili kitu na tulishikilia miaka 4. Mtoto kama ameanza form 1 mpaka form 4, Yanga hawajawahi kuliona hili kombe. Kwa hiyo leo kuwa kama hivi na hawalali vitandani, naweza tukasema waokoke tu kipindi hiki siku mitatu hizi katika furaha yao, wasilete maafa mengine, lakini sisi haituumi kihivyo kwa sababu
Unasema walali vitandani unamaanisha nini?
yani wamepitiliza, kwa sababu yani wamekuwa na furaha ambayo yani ni kama vile hawaamini kilichotokea. Sasa sisi kwetu ni vitu vya kawaida, hatuna pressure navyo sana.
Mbona Yanga kama alivyo celebrate gari kubwa nini, nyie mlicelebrate na kikenta fulani hivi, ikawa inaonekana kwamba nyie hamkupata ile enjoyment ambayo ilikuwa inahitajika.
Mwanzaji huwa anatoa picha kwa atakaye kuja kufuata. Kwa hiyo sisi ni waanzilishi na ndio maana ni mabingwa wa nchi. Kwa hiyo sasa ndio maana wao wanaweza wakaboresha, lakini si kwamba sisi itatuma hivyo. Kama ni mabasi sisi tunatumia pia, lakini wao wameweza kuchukua ile tuliyofanya sisi, wao wakaiboresha. Kwa hiyo haituumi kihivyo. Tunawapa hongera watani zetu.
Lakini kuna cha kujifunza hapa.
Tumejifunza, yes. Na wao walijifunza kutoka, ndio maana waka advance. Na sisi mwakani tutajifunza zaidi. Inawezekana tukatumia helicopter. Wao kama wametumia gari basi sisi tutatumia hata ya Tanzania kufanya kitu tofauti. Tunazidiana tu. Inawezekana.
Okay, kwa kikosi hichi kwa kikosi hichi cha Simba.
Sorry? Yaani hiki kikosi cha Simba na bado tuna vyuma ambavyo sisi bado hatujaviweka wazi, lakini tukishaviweka wazi hiki kikosi kitakuwa ni zaidi ya unavyokifahamu. Sasa hivi wanaona kama kikosi ni kibovu, kikosi chetu sio kibovu, lakini bado mipango inaendelea na hatuna kitu ambacho kinafanya tuanze kutoa risasi zetu kabisa kuwaonesha, kwa sababu hatuna kitu ambacho tunakitafuta sasa hivi. Tunamalizia tu ili msimu uishe, tuwape kombe, tuanze mambo mengine.
Okay, lakini msimu huu kwenu haukuwa mzuri kabisa. Tumeona vikombe vingi mmepokonywa.
Of course hivi yani haukuwa mzuri kihivyo, lakini pia ni sehemu ya kujiweka sawa. Yani kila utapokosea unakuwa na nafasi ya kujirekebisha au unajiuliza, na kujiuliza ni kujiweka imara, kujiimarisha. Kwa hiyo tumejiimarisha, msimu unaofuata tunaweza tukaziba mapengo na hili kombe likarudi tena kama kawaida.
Okay, so wanamzalendo mnawaahidi nini sasa msimu ujao? Kwa sababu leo tumeona shamra shamra zimekuwa nyingi sana kwao.
Wanamzalendo ambao ni washabiki wa Yanga, tunawaambia wajiandae. Hiki walichokifanya hakijafurahisha watu, lakini pia wao kwao imefurahi, lakini sisi wameona kama wametukera, lakini sisi hatujakereka sana, ila tutakuja kuwakera zaidi, kwa sababu utakapofanyiwa ukija kufanya inauma zaidi. Kwa hiyo wakae tayari kuja kulipiziwa, tutafanya revenge.
Mnapata tabu sana.
Hatupati tabu, tuko nomo kabisa, hatupo nomo kabisa, tupo nomo.
Hata vijiwe mmeama.
Hakuna vijue viko vile, hamna washabiki wako vile vile, na hakuna mtu aliyehama kwenda popote.
Mashabiki wa Simba wengi nasikia wamekimbia.
Yaani hiyo nakwambia nikuhakikishie, Simba sio kwamba imefanya vitu tofauti kama ilivyokuwa inafanya Yanga. Yanga ilipoteza sana kiasi kwamba mashabiki kweli walihama, lakini Simba hakuna mtu aliyetokea, hakuna aliyetokea kuhama kwa sababu eti ya kukosa mwaka huu.
Shukrani sana.
Asante.